Bismillahir Rahmanir Rahim. Sadaqa Allahu al-Aliyyul Azim wa balagha rasuluhu an-nabiyul karim wa nahnu ala dhalika min ash-shahidin wash-shakirin. Allahumma anfa'na bil Qur'an wa ummana bil ghufran waffiqna lil lisan wajma'na ala al-iman. Allahumma ij'al al-Qur'ana rabi'a qulubina wa jilaa humumina wa kashfa kurabina wa ahzanina wa kafaratan li sayyiatina wa ziyadatan fi a'malina wa a'marina wa barakatan fi arzaqina wa sa'atan fi akhlaqina wa nawlama bi basairana wa absarana wasta'mina bil karim. Allahumma ishfi bi mardana wa afi bi mubtalana warham bi mautana wa ahyana wa tammim ni'amaka alaina waj'al hujjatan lana hujjatan alaina wa shahidan lana la shahidan alaina wanzur bi rahmatika ilaina wa aqbil bi al-karim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wahdi qalbi bihaqqi nabika sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan faman shahida minkum ash-shahra falyasum wa man kana maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhar yuridu Allahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra walitukmilu al-idda walitukabbiru Allaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Tumekuja hapa Masjidul Qadiria Majengo kwa lengo la kutabaruku na maneno ya Mwenyezi Mungu na kutabaruku na tafsiri ya Qur'ani. Na kwa bahati mzuri mwanafunzi hapa ametusomea aya ambayo inaofungamana na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwanafunzi ametusomea, ametuambia shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani ni ule ambao umeteremshwa ndani yake Qur'ani, hudan linnasi wa bayinatin min alhuda, hali ya kuwa hiyo Qur'ani ni uongofu kwa watu na ni yenye kubainisha kutokana na uongofu. Yenyewe ni uongofu na imebainisha uongofu. Wal furqan, na yenye kupambanua baina ya haki na batil. Faman shahida minkum shahra, mwenye kuhudhuria, shahida mwenye kuhudhuria, minkum, kutokana nyinyi, ashara mwezi, faliyasumhu, au funge hono mwezi, yani ataka afunge. Waman kana maridan, na kama mtu ni mgonjwa, au ala safarin, au yuko katika safari, faiddatun, basi alipe, min ayamin ukhar, alipe siku nyingine. Yuridu Allahu, Mungu anataka, ama Mungu apenda, ama Mungu awatakia nyinyi, bikumul yusra, Mungu ataka usahali, wala yuridu bikumul usra, wala Mwenyezi Mungu hatutakii uzito. Walitukmilu al-idda, lakini kamilisheni hisabu ya kufunga. Walitukabbiru Allaha, na mshakamilisha hisabu mulete takbir, mumfanye Mwenyezi Mungu ni mkubwa, yani mumshukuru. Katika kushukuru Mungu ni kuleta takbir, ala ma hadakum, juu la lile ambalo kwamba aliongoza, wala'allakum tashkurun, na hakika yenu nyinyi huenda mkamshukuru Mwenyezi Mungu. Tuangalie, hii ni aya, yarudia aya nyuma, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudat. Yani aya zilofaradhiwa saumu ni aya hizi. Angalia, saumu imefaradhiwa katika Qur'ani na Qur'ani imeshuka katika mwezi wa saumu.
Hapa kulikuwa na tandawili, watu wauliza, je, Ramadhani ilikuja mbele ama saumu ilikuja mbele ama Ramadhani ilikuja na saumu? Ramadhani ilikuja mbele ama saumu ilikuja mbele ama Ramadhani ilikuja na saumu? Sasa ngoja tutoe ufafanuzi. Ramadhani iko kabla ya saumu. Ramadhani iko kabla ya saumu. Yaani mwanzo ilikuwa Ramadhani, kisha ndio ikaja saumu. Ndio kaona saumu Ramadhana, kufunga mwezi wa Ramadhani. Haikuambiwa Ramadhanu saumu, yani Ramadhani ya saumu. Saumu Ramadhana, kufunga mwezi wa Ramadhani, sio Ramadhani ya kufunga. Wakati wa nyuma Mwenyezi Mungu asema inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa samawati wal ard minha arba'atun hurum. Yani idadi ya miezi kwa Mwenyezi Mungu ni miezi 12 katika kitabu chake, katika Lauhul Mahfudh, toka alipoumba mbingu na ardhi. Katika hiyo kuna miezi minne ambayo ni mitukufu. Mwenyezi Mungu katika Lauhul Mahfudh, kuna miezi 12, miezi ya Kiarabu. Na mwezi wa kwanza wa Kiarabu ni Muharram. Muharram tunasema mfungo 4. Tukisema Muharram wenye kuheshimiwa. Wa pili ni Safar. Safar zero, maana hakuna kitu. Wale Waarabu walikuwa kitoka kwenye Maka. Kisha kuna Rabiul Awwal, mavuno ya kwanza ndio mfungo 6. Rabiul Thani, mavuno ya pili, mfungo 7. Jumada al-Ula mfungo 8, mgando wa kwanza. Jumada Thania mgando wa pili. Kisha nakuja Rajab. Rajab ni mwezi wa kuheshimika wa kufunga. Tunakuja Shaaban, mwezi wa kupambanukana. Tunakuja Ramadhan, mwezi wa jua kali. Maana Ramadhani ni jua kali. Maana mwezi wa Ramadhani kawaida Kiarabu huwa kwa na jua kali. Kumbe ile jua kali ndio imekuwa maana mazuri. Anas asema li'annahu yarmudhu dhunuba, huteketeza madhambi. Yani kwa mwezi wa Ramadhani huteketeza madhambi, yani uchoma ile madhambi. Ramadhani ilikuwa iko kitambo toka kwa Nabii Adam, wa Nabii Nuhu, Nabii Ibrahimu, Nabii Saleh, Nabii Suleiman, Nabii Musa, Nabii yote Ramadhani walikuwa nao, lakini walikuwa hawafungi Ramadhani. Walikuwa na somo lakini si Ramadhani, wakifunga miezi mingine. Mitume nyuma somo, wengine kuambia kuanzia Nabii Adam ilikuwa somo iko, wengine kuambia kuanzia Nabii Nuhu somo ilikuwa. Nabii Nuhu somo yake ilikuwa akifunga mwaka mzima. Nabii Nuhu mwaka mzima. Nabii Ibrahim akifunga siku 3. Nabii Musa alifunga siku 30, akaambia akamilishe na 10 zikawa 40. Nabii Musa alifunga mfungo pili yote na mfungo 3 siku 10, ndio Nabii Musa. Nabii Isa alifunga, lakini saumu ya Ramadhani ilikuwa ni khasais, ilikuwa ni special ya ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ramadhani Mtume alipokuwa Madina mwaka wa pili ndio ikafaradhia saumu katika Ramadhani. Sio Ramadhani ilifaradhia saumu, ni saumu ilifaradhiwa katika Ramadhani. Kama Mwenyezi Mungu akataka hii ni Ramadhani tufunge. Na kwa nini akataka Ramadhani tufunge mfungo 6, mfungo 7, mfungo 8? Kwa sababu ile Ramadhani imepata cheo. Ramadhani imepata daraja, shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran. Mwezi wa Ramadhani umeshuka ndani yake Qur'an. Kwa Mwenyezi Mungu akataka kitabu chake cha Qur'ani kishuke katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Bali si Qur'ani peke yake, hata vitabu vote vya Mungu vimeshuka katika Ramadhani, vitabu vote: Taurat, Zabur, Injil, Qur'an, vitabu vya Mungu, hata zile suhufi mbao zimeshuka Ramadhani. Lakini ukisema Taurat, Injil, Zabur, watu hawaelewi siku hizi. Utakwambia Bible, Biblia, waambie Bibi cheka ndo atafahamu. Apate agano jipya, agano la kale, Hasa kusikia agano jipya na agano la kale. Kuna agano jipya, agano la kale ikiwa ni Taurati, agano jipya ni Zaburi, Bible, Biblia ndio Injili, Qur'ani ndio Qur'ani, Qur'ani ni Qur'ani. Hasa majina yao ushatosheka kwa majina yao na maneno tabata kwa yao. Lakini Qur'an, vitabu vya Mungu vimeteremka Ramadhani. Vitabu vya Mungu ni vinne: Taurat, Zabur, Daud, Zabur, Injil, Qur'an. Hivi ndio vitabu vya Mungu: Taurat, Zabur, Injil, Qur'an. Hivi vyote vitabu vya Mungu na vimeteremka kwa lugha zao, isipokuwa Qur'ani ndio imeteremka kwa Kiarabu. Lakini Qur'ani imeshinda vitabu vyote kwa yote. Mwanzo imeshuka kwa lugha ya Kiarabu. Lugha ya Kiarabu ndio lugha fasaha na ndio lugha ya peponi. Hata Mtume asema ahibul araba li thalath, pendeni lugha ya Kiarabu kwa sababu tatu. Pendeni lugha ya Kiarabu kwa sababu tatu. Lianni arabiyun, Mtume ni Mwarabu. Wal Qur'anu arabiyun, na Qur'ani ni Kiarabu. Wa lughatu ahli janna fil jannati arabiyun, na lugha ya peponi ni Kiarabu. Kwa Kiarabu ndio lugha, wala Kiarabu si watu. Kiarabu ni lugha. Tusielewe kwa kuwa Kiarabu ni watu, Kiarabu ni lugha. Ndio Mwenyezi Mungu bilisanin arabiyin, lugha ya Kiarabu. Na Kiarabu ni Kiarabu ambacho kwamba cha fasaha, ambacho ni Kiarabu cha Qur'an. Maana Kiarabu chenyewe kimegawanyika. Mpaka sasa nchi za Kiarabu hawazungumzi lugha moja, wana lahja, matamko yao. Hadrami wa Hadrami wana matamko yao, Malebnani wana matamko yao, watu wa Khaliji wana matamko yao, watu wa Imarati huko wana matamko yao, watu wa Maskati wana matamko yao, watu wa Sudani wana matamko yao, watu wa Libya wana matamko. Yani Kiarabu lakini tofauti zile lahja. Lakini fasaha ni ile lugha ambayo inazungumzwa katika ile Saudia. Lakini wengine utaona kuna vitu fulani wazungumza wabadilisha zile lahja. Kwa Qur'ani Mwenyezi Mungu akaangalia akaona hakuna lugha mzuri na hakuna lugha pana na hakuna lugha yenye elimu isipokuwa ni Kiarabu. Akateremsha Qur'ani kwa Kiarabu, kwa sababu Kiarabu ni lugha pana sana. Kiarabu ina maana makubwa. Kuna zilma mpaka leo Kiarabu hazijatafsirika kwa lugha nyingine, na kuna zilma katika Kiarabu lugha nyingine huwezi kuzitamka mpaka Kiarabu. Utaona mfano, si tunaona lugha ya Kizungu, lakini lugha ya Kizungu haina fasaha. Mwanzo haina fasaha, lugha ya Kizungu haina harfu ya aini kabisa. Kizungu haina aini ama inao? Utaona andika Ali, baada andika Ali waandika Ali, basi wao ni a, lakini hawana aini. Kizungu haina ghain, ghain hakuna. Utasikia ga ga, ghain ghain si gawa. Basi kufuatiliza wazungu hawana dhad, hawana dhe. Maana katika Kiarabu fasaha kubwa ni dhe, na katika ajabu ya dhe katika Qur'ani harufu iliyotajwa kidogo ni dhe. Katika Qur'ani dhe ndio kidogo sana, na harufu iliyotajwa sana katika Qur'ani ni alifu. Alifu ndiyo imetajwa sana katika Qur'ani, lakini dhe imetajwa kidogo kwa sababu Waarabu wenyewe hawaitumii sana ile dhe. Mpaka Mtume asema ana afsahu man nataqa Allah, mimi ndio fasaha zaidi dhad na dhe. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akaona Qur'ani aiteremshe katika Ramadhani ili Ramadhani itukuke kwa sababu ya Qur'ani, sio Qur'ani itukuke kwa sababu ya Ramadhani. Umeelewa? Ramadhani imetukuka kwa sababu ya kuteremka Qur'ani, sio Qur'ani imetukuka kwa sababu ya kuteremka Ramadhani. Wajua ile siku na mwezi hutukuka kwa sababu ya mtu, lakini sio mtu hutukuka kwa sababu ya mwezi wala siku. Angalia siku ya Juma. Siku ya Juma imetukuka kwa sababu ameumbwa Nabii Adam, kwa sababu amekufa Nabii Adam, kwa sababu kiyama kitasimama siku ya Juma. Kwa hivyo Juma imetukuka kwa sababu ya Nabii Adam kuumbwa na kufa na kiyama. Lakini siku ya Adam ametukuka kwa sababu ya Juma, ama kiyama kimetukuka. Kwa hivyo mtu aweza kutukuza mahali, mtu aweza kutukuza siku, mtu aweza kutukuza mwezi, Mtu aweza kutukuza mtu, yani mtu aweza kutukuza mahali, aweza kutukuza mwezi, aweza kutukuza kitu katukuka. Angalia Lailatul Qadri. Lailatul Qadri ni usiku wa cheo, na Lailatul Qadri uko katika Ramadhani. Kwa hivyo Lailatul Qadri ukatukuka kwa sababu ya Qur'an. Inna anzalnahu fi lailatil qadri, hakika yetu sisi tumeiteremsha Qur'ani katika usiku wa cheo. Qur'ani imeteremka mwezi wa Ramadhani, usiku wa cheo, usiku wa Lailatul Qadri, usiku wa cheo ndio Qur'ani ikatukuka. Kwa hivyo katika Ramadhani, na kitu chochote kilofungamana na Qur'ani lazima kitukuke, kitu chochote. Hata wewe moyo wako ukafungamana na Qur'ani, ukasoma Qur'ani kama watoto hao, ukahifadhi Qur'ani, ukasomesha Qur'ani, utatukuka. Mtume asema khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu, mbora wenu amejifundisha yeye Qur'ani na akafundisha watu Qur'ani. Hata nyumba yako ukitaka itukuke, iweke Qur'ani katika nyumba yako. Madrasa yako ukitaka itukuke, weke Qur'ani. Msikiti ukitaka itukuke, weke Qur'ani. Gari yako ukitaka itukuke, weke Qur'ani. Moyo wako ukitaka utukuke, weke Qur'ani. Yaani Qur'ani unapoiweka hutukuza. Angalia Maka imetukuka kwa sababu ya Qur'ani. Jabali la Hira limetukuka kwa sababu ya Qur'ani. Jibrili ametukuka kwa sababu ya kuteremsha Qur'ani. Mtume ametukuka kwa sababu ya kuteremshiwa Qur'ani. Tena Mwenyezi Mungu akajalia siku aliyopata utumi ndio siku iliyoteremka Qur'ani. Mtume katika tarehe 16 kupambakia 17 Ramadhani, mtume alipata wahi kwa kuwa ni mtume na akateremshiwa na Qur'ani. Kwa hivyo ni Qur'ani tuifahamu sana, Qur'ani ni ya mtume. Qur'ani ni ya mtume, ya msifu mtume, ya mtukuza mtume, ya mtaja mtume, na ni yake haswa, milki ya mtume. Sisi tumepata kwa mtume. Kwa dalili gani? Walaqad atainaka sab'an min almathani walquran alazim. Wallahi, hakika tumekupa wewe Bwana Muhammad sab'an min almathani, tumekupa aya saba zenye kukaririwa, zenye kurudiwa. Tumekupa suratul Fatiha wal Quran alazim, na Qur'ani adhim. Hapo dhikrul khas ba'da al-am katika balagha hiyo, yani hutaja khususi saba min mathani al-Quran. Hiyo Qur'ani saba al-mathani iko katika hiyo Qur'ani, wal Quran al-azim, yani Qur'ani ndio adhim. Angalia, Qur'ani ni adhim na Mwenyezi Mungu ni adhim, wa huwa al-aliyu adhim, na mtume innaka la ala khuluqin adhim. Kwa hiyo Qur'ani ni adhim, mtume ni adhim, Mwenyezi Mungu ni adhim, zote ni adhim hizo. Wa kana fadlullahi alayka adhima, yani kuna majina 10 ambao majina hayo ni majina ya Mungu, ni majina ya Qur'ani, ni majina ya mtume, majina 10. Yani Mungu aitwa kwa jina hilo, na Qur'ani aitwa kwa jina hilo, na mtume aitwa kwa majina 10. Kuna Nur, kuna Haq, kuna Mubin, kuna Adhim, kuna Aziz. Zote hizo ni majina ya Mungu, ni majina ya mtume, ni majina ya Qur'ani. Kwa hivyo hizi ni zitu zimoja, Qur'ani ya Mwenyezi Mungu na mtume ni wa Mwenyezi Mungu. Basi katika Ramadhani tarehe 17 ndio imeshuka, ndio Mwenyezi Mungu akasema shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani tumeteremsha ndani yake Qur'an. Hudan linnas, maana kuteremshwa maanake ndio musimu. Kila kitu kina musimu wake, kikifika musimu wake huwa kinafanywa sana na kinataja sana. Angalia sisi tukiwa na musimu wa siasa tunakuwa namna gani? Siasa unapopita barazani, nyumbani, kwenye simu, kwenye TV, kwenye zikuta, kwenye barabara, kwenye mashimo, kwenye magari, siasa, kwenye magari, maspika, magari, mpaka ile gari yenyewe tu kwenye siasa. Na ukaona gari mzima imebandikwa picha ile mwanasiasa, ukaona kuta mzima mpaka ikawa hakuna mali pa kubandikwa zile picha za siasa, kwenye mitaro yale ya maji kwa kubandikwa picha, na upitapo ni siasa fulani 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 fulani, mpaka mezike siasa. Sio mezike siasa kimwa, hakuna habari tena, habari zake wa salama ala zamani. Tukifika wakati wa mpira, wakati wa mpira Utaona mipira kwenye ma TV, mazungumzo, mabaraza, magazeti, mpira, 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 leo timu fulani, leo timu fulani, leo timu fulani. Yaani watu wana hamu ya ule mpira mpaka umalizike. Sasa hunu watu wawe na hamu ya Qur'ani, kwa sababu ni mwezi wa Qur'ani. Leo tarehe 12 tukuulize wewe Muislamu, umesoma khitma ngapi? Umesoma juzu ngapi? Maana yule mvivu atakuwa leo angalau amesoma juzu 12. Hao ni mvivu. Mwenye bidii, wewe sasa umesoma juzu ngapi? Hata juzu moja ni kidogo ukilinganisha na watu wa nyuma walivyokuwa wakisoma Qur'ani. Wewe zako hazifanyi kitu bwana. Alimamu Shafi mwambia Ramadhani akisoma miswahafu 60, akianza alhamdu mpaka qul a'udhu birabbin 60. Maana kila siku asoma miswahafu miwili. Tena wengine sema hiyo katika swala na kuna nje ya swala. Na wengine sema hiyo ni nje ya swala, kuna ndani ya swala. Alimamu Abu Hanifa alikuwa akisoma mswahafu 60. Imam Malik akifunga darasa ya hadithi akishika Qur'an. Yaani wao wamefanya Ramadhani ni ya Qur'ani. Bali wengine ni ajabu ukisoma tarehe zao, wasoma Qur'ani kila siku wasoma miswahafu 8. Kila siku wasoma alhamdu mpaka qul a'udhu birabbin nas 8. Maana yake asubuhi 4, usiku 4. Wengine soma 4, miwili asubuhi, miwili usiku. Wengine ni miwili, wengine ni moja, wengine siku tatu mswahafu moja, wengine siku 7 mswahafu moja. Lakini mimi na wewe tumesoma mingapi? Qur'an. Kwa sababu Qur'ani Ramadhani ndio mwezi wake. Shahr Ramadhan alladhi unzila fihi al-Qur'an. Angalia katika Ramadhani imetajwa tena kusifiwa Qur'ani, hudan linnasi, yani hiyo Qur'ani ni uongofu kwa watu, wa bayinati minal huda, na ni yenye kufunua wazi katika uongofu, wal furqan, na ni yenye kupambanua. Hii ndio Qur'ani. Qur'ani imesifika katika Qur'ani. Qur'ani imesifika katika Qur'ani. Ile Qur'ani yenyewe imeisifu Qur'ani yenyewe. Ile Qur'ani yenyewe imetafsiri Qur'ani yenyewe. Ile Qur'ani yenyewe imechukuza Qur'ani yenyewe. Katika mswahafu kuna majina ya kusifu Qur'ani, majina 55. Na hii hakuna kitabu chochote kinachojisifu wenyewe 55. Yaani kuna majina ya Qur'ani katika Qur'ani 55. Yote ni Qur'ani. Qur'anu Karim, Qur'anu Majid, Qur'anu Dhikri, Qur'anu Nur, Qur'an Matin, Qur'an Mubin, Qur'an, zote hizo zimesifu Qur'ani Nur. Yani Qur'an yenyewe kuna majina yake 55. Na katika majina yake nini? Hudan linnas wan nas min alquran ma huwa shifaun wa rahma. Qur'ani ndio shifa, ndio pozo, Qur'ani ndio rahma na nyinginezo tena. Sasa Mwenyezi Mungu akataja ahkamu somo katika ajabu ya Suratul Baqara. Suratul Baqara zimetajwa ahkami zote tano ziko katika Suratul Baqara. Swala iko katika Suratul Baqara, saumu iko katika Suratul Baqara, zaka iko katika Suratul Baqara, hija iko katika Suratul Baqara. Sura nyingine hakuna hizo. Hija tena alhajj wa shuru maalumat, saumu ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam, swala wa aqimu salata, zaka wa atu zakat. Zote zimetajwa, lakini zimetajwa mujmal kwa jumla. Kisha mtume kando mufassal, mtume ndio akapambanua, utafunga hivi, utafanya hivi, utafanya hivi. Basi Mwenyezi Mungu asema faman shahida, mwenye kushuhudia, minkum, kutokana nyinyi, ashara, mwezi, faliyasumhu, au funge. Mwenye kuhudhuria, mwenye kuona katika nyinyi mwezi wa Ramadhani au funge. Manake mwezi utafunga nini? Manake ufunge ile saumu. Wa man kana maridan, haya kuna mtu ni mgonjwa, mgonjwa hawezi kufunga, au ala safarin, au yuko safarini, faiddatun min ayamin ukhar, basi huyo alipe kutokana na siku nyingine. Hapa tumetaja ahkamu somo. Mtu aliyokuwa mgonjwa, lakini nataka tujue mgonjwa ni mgonjwa gani, si ugonjwa wote. Sio tuambie mguu waniuma nitakula Ramadhani, mkono waniuma nitakula Ramadhani.
Kichwa cha niuma nitakula Ramadhani, tumbo la niuma nitakula Ramadhani. Huu si ugonjwa. Ugonjwa una sampuli mbili, yashuku saum wa yashuku al-akla. Yani ugonjwa wewe ni uzito kufunga na ni uzito kula, ndio ugonjwa. Lakini wewe tuambie bwana, mimi mgonjwa bwana, mahamri 10 yapiga wewe. Ati mgonjwa mimi? Haukiwa mzima utakula mangapi wewe? Unga sima nusu kilo mzima, sima yako peke yako pale uifuta, mgonjwa mimi. Uji mabakuli 5 yapiga, mgonjwa mimi. Bajia 20 uzipiga, mgonjwa. Wewe si mgonjwa, wewe ni mgonjwa wa kula, si mgonjwa wa kufunga. Wewe ni mgonjwa wa kula. Mgonjwa aruhusiwa kula ni yule asokula. Umefahamu? Aruhusiwa kula Ramadhani ni yule asiyeweza kula. Ule alaye haruhusi kula afunge. Kila asokula mgonjwa ndio ale, na kila alaye mgonjwa basi ndio afunge. Si umenielewa hapo? Mgonjwa ni ule hawezi kula. Ukimpelekea kikombe cha maji basi saa mzima kuyamaliza yale maji. Ukimpelekea soda kuanzia asubuhi mpaka jioni hatoimaliza. Uji mpaka ukazane naye, kunwa kunwa, staki chefuka, kunwa kidogo kidogo, huyo ndo ale. Lakini wewe pige mabakuli 5 ushasema ni mgonjwa. Wadanganya watu sasa wewe. Wala kama kwa ati mgonjwa asubuhi chai na mamri na bajia na viazi, mchana wali na samaki na nyama, usiku ati wewe ni mgonjwa. Si mgonjwa wewe. Wala kwa zipindi tena wala chakula cha kawaida. Kuna mgonjwa jamaa akala wali akala sima, si mgonjwa. Mgonjwa ataka uji, ataka maziwa, akidogo atashika chipsi moja mbili, hutamani wala hawezi kula. Wewe mgonjwa ushike nyama, ulishike lenofu, ulitafune lote, ati mgonjwa tu wewe. Muongo tu wewe. Hakuna wala hakuna udhuru, siwezi kufunga. Kwa nani anaweza kufunga? Wengine kwamba siwezi njaa, nani anaweza njaa? Hiyo yote si sababu. Maridhan hawezi kufunga, hawezi kula. Maridhan atumia dawa. Wala sio wengine, lakini bwana mimi bwana nina sukari, haitakuwa lini chumvi ule ufunge. Ule mmoja akiitwa Ahnaf bin Qais alikuwa mtu mzima. Jamaa akamwambia, basi wewe si ule, huwezi kufunga. Akamwambia nyinyi mtakanile, je, kwenye uno moto siku ya kiyama mtanisaidia? Wajua kuna mtu mzima mzee aruhusiwa ale, ambao kwamba huyo mzee hawezi kula. Kuna watu wazee, kuna watu wengine watu wazima hawezi kula ndo ale. Unajua uzee ukija una shida. Ndio hata yule mmoja Mwarabu akasema, aya laita shababa yaudu yawman fa ukhbirahu bima fa'ala al-mashib. Natamani ubarobaro ujana urudi siku moja niupe habari niambie uzee umefanya nini. Make mzee akiwa mzee huwa na tabu. Mwanzo memory yake hutoka, fahamu zake huwa si mzuri. Mzee njaa hawezi, shibe hawezi. Akiwa na njaa huwa mkali, na akishiba hana lake jambo. Akiwa na njaa hawezi kutembea, na akishiba hawezi kutembea. Itakuwa kama ule mtu mmoja aliona mtu mmoja barabarani tabani, njaa njaa, mpaka amelala kwenye baraza. Akamsikitikia, maskini ana njaa sana. Akifika mbele akaja akamwona mtu ameshiba mpaka zifungu amefungua, amekaa hawezi kutembea. Huyu hawezi kutembea kwa njaa, huyu hawezi kutembea kwa shibe. Yule akasema, maskini, hawa watu wangelisikizana tu, wangegawanyana. Huyu shibe nusu akampa huyu, na njaa akampa huyu, wote wangetembea. Sasa wamechukua shibe yote, hawezi kutembea, na wamechukua njaa yote, hawezi kutembea. Wangegawanyana wote ingekuwa. Maana pia kushiba sana hakutakikani. Imam Shafi akwambia albitnatu tudhhibu alfitna, albitnatu tudhhibu, yani mtu akishiba sana basi huondosha akili. Wewe utakumjua mtu ama mtoto ni zuka ni juha, utamwona penda kula sana. Yaani ukila sana hata ile memory huwa haifanyi kazi, yataka ule kidogo tu. Na ule alao sana hunwa sana, anwao sana hulala sana, alalao sana hufanya uvivu sana, afanya uvivu sana hafanyi ibada. Wewe kumefanya, kwani watu hushinda na tarawih kwa sababu nini?
Raka 20 si nyingi bwana, lakini vile twashiba sana. Piga mabakuli ya uji, basi ile tarawih yenyewe wewe hata huisikii kuswali. Ah, Allah siwezi bwana. Ati hawezi. Maana astaghfirullah, akisujudu anataka kutoka pale chini. Wewe unajua angalia watu kuswali tarawih, wengine ukizidisha sija tu utampata mbele huko. Maana na mimi nikizidisha hapa zitatoka tu hizi. Hawezi. Wengine astaghfirullah, ikiwa kwa umekula sana hata kuswali kwa kusimama hawezi kuswali kwenye kiti. Aweza kuswali lakini vile ameshiba sana. Na wengine uswali kwenye dirisha pale, apate support ya dirisha, ngakiinuka ashike chuma cha dirisha asimame paka juu. Kwa Ramadhani lengo lake ni upate siha, na uwezi kupata siha mpaka uitumie siha inavyotakana siha. Ule kichache chenye siha. Hatukwambii usile, kula, ushibe, ufanye ibada, lakini usile ukazindizwa. Mtume amekupa bajeti ya kula. Asema bihasbi ibn adam ukailat ama luqaimat yuqimna suba. Yani mwanadamu hutosha kupata matonge, usimamisha uti wa mongo. Fenkana la mahala, ikiwa huna budi, fa thuluthu lituami wa thuluthu lisharabi wa thuluthu nafasi. Tumbo lako gawanya sehemu tatu. Tumbo gawanya. Thuluthi moja tia chakula, thuluthi ya pili tia maji, thuluthi ya tatu weka nafasi ya pumzi. Lakini wewe thuluthi ya chakula ni chakula, thuluthi ya maji ni chakula, thuluthi ya pumzi ni chakula. Mpaka zile pumzi hazina tena mahali pa kutoka. Utafikiri yule sato amemiza mbuzi sasa. Au watu kama kula wema sehemu zote tatu. Ama wengine atakula maana sasa akizidisha tu chakula kitamwagika chote. Maana ni overload sasa. Itakuwa yule baba mmoja alimuhusia mwanawe, akamwambia, mwanangu, nataka kukupa wasia. Baba, wasia gani? Wasia, ukienda kwenye karamu, mfanye nini? Ukifika kwenye karamu, kinapoletwa kile chakula, basi fanya kana kwamba ndio mara ya kwanza kukiona kile chakula. Hilo ndio la kwanza. La pili, fanya ndio mara ya mwisho kukiona chakula, hutokiona tena. Ni mwanzo na mwisho. La tatu, usinywe maji kabisa. Maji utakuja kunywa nyumbani, maji bure, chakula ndio tunasema. Basi yule mtoto na babake wakaenda kwenye karamu, wakala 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 wakala, ule mtoto akashindwa, chakula kimefika hapa. Basi akuja kuchukua glasi ya maji akanywa. Unajua sisi Waswahili na msemo mmoja, lete maji ya mzinga. Unajua maana mzinga? Maana duru la chakula shafika hapa, sasa lete mzinga lipasuke ile duru la chakula. Ndio maji ya mzinga ile. Maana maji ya mzinga maana ni juice ile. Shafika hapa. Sasa yule mtoto alipoona chakula kimefika hapa, hakiingii tena, ikabidi atukue maji anywe. Piga glasi moja, ya pili. Ule baba alipomuona mtoto wake amekunywa maji, alikuja kumzaba kibao mbele za watu bwana. Pa! Mtoto basi akusema kitu, baba amenipiga bwana. Akala akamaliza. Wakitoka baba mkali, mwanangu, mambo gani uliyofanya? Mmekataza, mmekuhusia, mmekwambia kula chakula ndio mwanzo, kisha mmekwambia kula chakula ndio mwisho, kisha mmekataza kuna maji. Kwa nini kuna maji? Akamwambia baba, mimi naona watu wakijenga wakitia kile kifusi kile hutia paka juu, kisha wakatia maji, wakitia maji kile kifusi hushuka chini, wakagonga gonga, wakaongeza kifusi kingine. Kwa sasa na mimi hichi chakula kifusi kimefika hapa, nimekuna maji ili kishuke nipate kutia cha pili, second round. Maana round ya kwanza shamaliza, sasa kuna second round. Basi yule baba alimwangalia akamchapa kibao cha pili. Kwa nini na mimi siniambia kule kule kwenye karamu mimi nikafanya kama wewe? Mningoja shamaliza na wewe. Ungeniambia kule kule na mimi kama wewe. Badala ya baba umfundishe mtoto wako kula, usiwe roho, ule vizuri, yeye anamfundisha awe roho. Na hapa tupate darsa kwa kuwa sisi wazazi, wajua matatizo makubwa watoto wetu wa siku hizi hawajui kula. Na sababu hawajui kula, sababu sisi wazazi hatuwafundishi kula. Na sababu hatuwafundishi kula, hatuli na wao. Hivyo ukifuturu, wewe na mke wako tu mtaketi mezani. Watoto wataketi jikoni kama paka kule, kule ni kule. Watoto wataketi chini kule. Yataka ahabu tuami ila Allah ma kathurat alayhi al-aidi. Mtume asema chakula penda Mungu ni kile chenye mikono. Wewe keti na watoto wako, keti na wanao, uwafundishe namna ya kula. Haya, kausheni mkono, pigeni bismillahir rahmanir rahim, kuleni kwa vidole vitatu, Msifanye uroho, msibakure, msibakuriane, maana watoto wale watu wazima rafu yao katika mpira wakifungwa, na watoto rafu yao katika chakula pale. Pale huwa hakuna refari kabisa pale. Tena hasa upande wa nyama pale ndio kabisa pale. Utafikiri ni mpira, watoto pigania pale. Nyama yangu, nyama yako sina mwenyewe mwilini. Ati wewe kwa nyama yangu, tuko samaki wangu, samaki wa baharini si wako wewe. Mwida tena zimeruka ngumi tu kwenye kula. Watoto wamerukiana, mwida wamerushiana wali, mwida wamerushiana. Hii ni katika sampuli ya uroho. Kwa hivyo katika kula yataka wafundishwe. Ndio bwana mmoja alikuwa na mke wake. Sasa ilipofika magharibi, wakati wa kufuturu, za kula zishawekwa, uji, futari, samaki, kila kitu. Mlango uko wazi, mlango wa chakula uko wazi. Nani atafunga mlango? Mke akamwambia mume, funga mlango wewe. Mke akamwambia mume, funga wewe. Bashindana kufunga mlango mke na mume. Mume akamwambia salala, mimi nipigwe na jua, nende kibaruani, nende kibahashani, nende chakula, nende sokoni, kisha mlango funga mimi, mfunga wewe. Mke akamwambia, mume wangu na mimi niingie jikoni, nikate kate, nishambue, niashe moto, nipike, kisha mlango nifunge mimi, asifunge. Basi waka sasa hushindana. Mume na mke hawataki kufunga mlango. Ule mume akasema uamuzi ni mmoja, atakaye kuzungumza ndio atafunga mlango. Futari wajala, mume na mke wamekaa tu kimwa, hawazungumzi. Maka azungumza atafunga mlango. Ule mke, mume mshindani huyu, mume kigongo, mume kama jiwe, akatoka kaenda kwa jirani, mume wangu amezidi bwana. Basi angalia ajabu, ule mume amekaa tu hataki kula kwa sababu akizungumza atafunga mlango. Kaketi kando, mlango wazi, punda akaingia tu. Punda alipoingia akaanza kala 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 za kula zote zile. Unajua punda la tubqi wala tadhar, habakishi wala wachi. Ikabakia bakuli la uji tu. Punda akashandia kaenda zake. Ule mke, ajua mke ana imani, mume wangu mpaka sasa ana njaa, hebu mpeleke hizi ngale. Akipeleka amuona amekaa funga mdomo, maana akifungua atazungumza. Vipi bwana? Ule mtoto amecheka, ule muangalia chakula hichi. Sasa mbele kiweke amanipe, Akahumshiria sasa, punda ameingia hivi, kisha amefanya hivi. Basi yule mtoto maskini akuelewa, akaelewa kama ile bakuli la uji amtilie kwenye kichwa chake. Maana mambo hivi hivi na kilobakia ni uji akamtia kwenye uso wake, kimwa nyamaza. Maana akizungumza atafunga mlango. Basi akarudi kwa ule mtoto, akaenda kwa mke wake. Mmempekea yule mume wako, hazungumzi kitu, sijui amesema nini, amemwambia sijui nimtie uji usoni, kamtia. La haula, mume wangu amezidi. Akatoka haraka bwana. Akija amuona chapa chapa mume wake na bakula uji nguo zote. Ule mke akamwambia salala, mume wangu umezidi kwa ugaidi wako, ugaidi wa kushindana namna hii. Basi yule mwanamume ambaye kafunge mlango, kafunge mlango. Yeye lengo lake kwa mlango tu. Akakubali kukosa futari, akakubali atoe bakuli la uji, akakubali akae na njaa, lakini asifunge mlango. Kwa watoto wafundishwe namna ya kula, wafundishwe adabu akli, wafundishwe adabu naum, adabu istiqadh, adabu za kuamka, adabu za kulala, adabu za kuzungumza. Kuna akhlaq. Hili ni somo maalum lasomeshwa katika madarasa yetu. Adabu za kula, adabu za kuzungumza, adabu za kuamka, adabu za kuoga, adabu za kupiga mswaki. Basi Mwenyezi Mungu akasema, yuridu Allahu bikumul yusra, Mwenyezi Mungu hawatakia nyinyi usahali, wala yuridu bikumul usra, wala Mwenyezi Mungu hataki mazito. Angalia mgonjwa ale, msafiri alosafiri safari iliyokuwa ndefu, safari ambayo ya jua, safari ya dharubu, yataka ule mgonjwa afanye nini? Msafiri ale. Lakini sio safari zetu, sio wewe enda Malindi atiwala bwana msafiri tena, ingine kwamba msafiri kafir, wala bila mdhali, musafiru mu'min si kafir. Safari zetu haziruhusiwi kula hizi safari za mabasi, safari za barabara alama. Zamani safari za majangwa, safari za ngamia, safari za jua, jua la Maka si jua letu. Si jua kali, jua kali. Nenda Maka huko ndio jua vipi. Watu wanakufa kwa jua. Maka utasikia mtu atembea muda ameanguka pap kusha. Jua. Si 33, 34, watu wafika mpaka 60 huko. Lakini safari zetu Wewe ukitoka na gari asubuhi, magharibi utakuwa Nairobi. Tena angalia ajabu, watu wengine wanasafiri magharibi waenda Nairobi, ati uko msafarini yeye. Tena wengine ajabu zaidi ni madereva, utaona ukhazin hulagati mpaka asubuhi, ni msafiri. Wale madereva wale makondakta hawaruhusiwi kula, wale watakawafunge, kwa sababu siku zote safarini watalipa lini? Wewe kazi yako ni udereva wa basi, udereva wa lori, kondakta, tanboy, hao sema ati mimi msafiri. Utakuwa lini ni mukimu si msafiri? Kwa hiyo tuambia madereva hawaruhusiwi kula, na madereva hawaruhusiwi kukusuru pia. Wataka kukusuru mpaka watoke mji wao, kwa sababu katika mji hawaruhusiwi. Basi Mwenyezi Mungu, mgonjwa na msafiri na asiweza kufunga na mwanamke katika ada zake za hedhi na nifasi na kuzaa, huyo aruhusiwa kula. Walitukmilu al-idda, kamilisheni idadi. Mtume asema sumu liruyatihi waaftiru liruyatihi fa in ghumma alaykum faakmilu iddata 30. Fungeni kwa kuona mwezi na mfungue kwa kuona mwezi. Sisi mwezi uko na macho tunayo, tuangalieni, tusingoje mwezi kuletwa kwenye zikapu. Si wenyewe tuangalie. Tumeona ala wasala, hatukuona basi tutimizeni. Tumesema fakmilu idda 30, enaja kuja kuletwa mwezi kutoka mahala fulani, kutoka mahala fulani. Litukmilu idda, idadi. Ramadhani ni 29 ama ni 30. Sasa ukifuata mwezi utakuwa umefuata nini wewe? Litukmilu idda. Tena baada ya kukamilisha mwezi, walitukabiru llaha ala ma hadakum, yani na mulete takbir. Maana takbiri mkiona mwezi wa Idi leteni takbir, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Maana takbiri ni furaha, lakini siku hizi takbiri ni vita. Zamani ilikuwa takbiri ni furaha, takbiri Allahu akbar, watu wakifungua msikiti, watu wakifurahi. Lakini siku hizi takbir ndio mawe anza kuruka hapa, takbir ndio mashini gani za ruka hapa, takbir ndio mabomu. Tena wengine huja kuipotoa ile jina, maskini watu wengine hawajui kusema re, unajua kusema takbir, unajua maana takbir, maana kushumu, kubusu, hajui ile re maskini. Takbir. Wengine wanasema takbir, ile maana kutia kaburini, kabr, takbir, takbir. Hata ule mmoja rais mkubwa wa German asema Waislamu wanistajabisha sana. Mwanzo Waislamu wauana wao kwa wao, kisha ajabu Waislamu wale wanaorusha mabomu wanasema Allahu Akbar, na wale wanaorushiwa wanasema la ilaha illa Allah. Sasa Muislamu katika wawili nani? Ni yule anayerusha, ni yule anayerushiwa. Wale wanarusha takbir, Allahu Akbar. Maana zamani hapa Mombasa tuwakumbuka jamaa kitakuruka kutoa mawe basi wanza takbir, Allahu Akbar, takbir. Takbiri ya furaha ba Allah ni jambo la furaha. Ndio ukaona Bwana Muhammad katika Qur'ani akifika wadhuha ilikuwa akileta takbir. Na Sayyidina Jibril ndio amwambia alete takbir, Allahu Akbar. Kwa nini katika Qur'ani ikiwa na takhtima ukifika katika wadhuha uliseme takbir baada ya sura wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith la ilaha illa Allah wallahu akbar. Yani kuanzia wadhuha alam nashra mpaka kula udra bin nasi yataka ulete takbir ikiwa umemaliza mswahafu. Ni sunna, hadithi iko katika Sahih Bukhari ya kuleta takbir, kwa sababu mtume wahi ulikatika siku 10 na wengine siku 2, wengine siku 3, siku 12, siku 5. Mtume alipoteremka wahi ndio sasa akaanza kusema takbir. Kwa hivyo hizi takbiri, kuna takbiri za mfungo kwanza na takbiri za mfungo tatu. Kuna takbiri muqayyad na kuna takbiri mutlaq. Kuna takbiri muqayyad zimefungwa, kuna takbiri mutlaq. Katika Ramadhani takbiri zinaanza kuanzia mwezi ukionekana mpaka pale imamu anapoingia kuswalisha, kisha basi kwish. Hizo ndo za mfungo mosi na ndo msikitini zitolewe hivyo. Ama mfungo tatu kuna ikhtilafu, wengine wasema ni siku ile asubuhi ya Arafa, wengine wasema ni alasiri ya Arafa, kuanzia alasiri ya Arafa mpaka siku ya Idi na mpaka za siku tatu baada ya swala zote kuletewe takbir. Yani mfungo tatu inakuwa takriban kama siku 4 na nusu ni takbir. Mfungo mosi ni usiku mmoja tu. Na Abdullah bin Umar, Abdullah bin Masud ilikuwa ikifika siku za takbiri, siku zaidi, walikuwa wakitoka paka barabarani, paka sokoni, Hunua tamata, Allahu akbar, Allahu akbar, hunua nyama, Allahu akbar, hunua samaki. Lakini siku hizi ukitoa takbiri, afadhali Idi ije ngatoe takbiri huyo. Bado hajui Idi huyu. Mtume alimzika Saadi, fasabaha wasabbahna, fasabaha wasabbahna, wakabara wakabarna tawila. Kwa sababu Mtume alimzika Saadi akauleta tasbih na uleta takbiri, amzika. Basi kuzika takbiri maka ni furaha, ni mja mwema, wa ma indallahi khairul abrar, bali ule ni kutana mema yake. Wala'allakum tashkurun, hakika yenu nyinyi ni kushukuru. Ramadhani ni shahru sabri na shahru shukri, ni mwezi wa kusubiri na ni mwezi wa kushukuru. Subiri, usile, usinwe, kana njaa, usifanye madhambi. Shukuru, miezi 11 umekula, basi mwezi mmoja ngaa shukuru. Kule kufunga ni kushukuru, ama hujui kama kufunga kushukuru? Mtume alipofika Madina aliona Mayahudi wafunga, Mayahudi wafunga. Muona saumu iko paka kwa Mayahudi. Mtume akamwambia mbona mafunga? Akasema leo ndo siku aliokolewa Nabii Musa na akazamishwa, akagharikishwa Firauni. Ilikuwa ni mfungo, ni Ashura, si mfungo nne. Kwa hesabu ya Kiyahudi ni hesabu yao. Kwa Mayahudi wakafunga kushukuru Mungu, Firauni amezamishwa, kushukuru Mungu Musa ameokolewa. Mtume asema nahnu aula bi Musa minkum, sisi bora zaidi kwa Musa kushinda nyinyi. Na katika wengine nahnu haku bi Musa. Mtume akafunga. Na Mtume siku ile anaozaliwa Jumatatu alikuwa akifunga. Akaulizwa mbona funga Jumatatu? Akasema dhaka yaumun ulidtu fihi wa unzila alayhi, ndio siku nilozaliwa na ndio siku ambayo kwamba niloteremshiwa Qur'an. Mtume alikuwa akifunga Jumatatu mwaka mzima. Hata mmoja niuliza swala, je, ustadhi, mimi siku yangu ya kuzaliwa naweza kufunga? Amezaliwa baada ya kufanya birthday afunge? Na ameweza. Sikushukuru Mungu. Siku yako waweza kufunga nawe. Mimi nimezaliwa Jumanne, ukafunga Jumanne. Nimezaliwa Jumatano, ukashukuru Mungu kwa sababu ya kusherehekea ile siku. Maana ile saumu pia ni sherehe. Basi mbona nyinyi Mtume alikuwa akifunga Jumatatu, mbona nyinyi hamfungi? Masomo Maulidi, mapiga matwari, yataka mfunge na nyinyi kama Mtume. Mwenyezi Mungu ashatupa kuna kipengee hapa. Ama kuna kipengee wala alladhina yutiqunahu fidyatun tu'amu miskin, na wale ambao kama wanaweza saumu kwa shida, maana yutiqunahu bishida ama la yutiquna, ima kumondosha la ama kumondosha shida, moja katika hizo mbili, ambao kwamba hawawezi kufunga kwa tabu, fidyatun tu'amu miskin, watoe chakula kwa. Kwa hivyo sisi tumeruhusiwa kama hatuwezi kufunga tule, ndio tukaona ula pilau la biriani, maka hatuwezi kufunga, bali wenyewe kufunga basi afunge tu yeye, hatumkatazi. Na yeyote afungao Jumatatu yoyote, ikiwa mtwarika ikiwa sitwarika, ajua amsherehekea Mtume kuzaliwa Mtume. Yote kila somo Jumatatu ni kusherehekea Mtume. Mtume akifunga Jumatatu na akifunga na la'allakum tashkurun, henda mkashukuru. Kwa hivyo kile saumu sisi tumshukuru Mwenyezi Mungu na tushukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tumeletewa saumu ili tupate thawabu. Tumeletewa Lailatul Qadri ili zile maksi zizidi. Tumeletewa saumu ili tujibishwe dua zetu. Tumeletewa saumu ili tuingie peponi. Tumeletewa saumu ili tupate siha. Tumeletewa saumu ili tuwe na imani. Tumeletewa saumu ili tusaidie maskini. Tumeletewa saumu ili tukusanyike, ili tupendane. Kama ilikuwa hakuna saumu ingelikuwa namna gani? Tungeweza kufanya darasa? Kwa hivyo hii ndio tumetafsiri kwa uchache, mpaka hapa tutakoma. Tumuomba Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una qawla fattabi'una sana, wallahu wa rasuluhu alam.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.